Kaa rada ndio uopen the third eye. Acha nikuone, acha nikuchanue, my friend. Do not open the third eye, ni demonic sana. It is a demonic attack wanataka kukuchapilia. Kwa sababu rada ni gani? Kumekuja na a religion inaitwa the New Age Movement. Inajaribu kuchanua wasee rada ati wachanuke, ati wa open the third eye, then mambo itakuwa fiti, wataanza kuona in the spiritual mambo imeficha fichwa. Let me tell you something. Do not be a fool. Every wind ya doctrine ikikam, wacha kuiembrace. Na even some Christians wameingia kwa that religion inaitwa the New Age Movement. Ni cult ya kisasa, yaani ni witchcraft lakini imemoderniziwa ikae ni fiti mbele ya macho yetu. It is a demonic cult. Yeah? Satan ni mjanja na nawaambiaga kaeni rada yo mse. Wewe umezaliwa juzi, wewe jango amekuwa ever since akirandaranda, hata kupiga para na nakwambia hata kudrag to hell ukikosa kumkalia rada. So this New Age Movement inatry kuambia wasee open the third eye, then utaanza kucheki mafom za spiritual realm, utaanza kucheki your guardian angel, then utaanza sijui kumanifest nini. My friend, Satan nilikuambia he is not a fool, ni msmarter kukuliko. Now listen, Christ alisemaga ati if your eye iko fiti, then even your mentality iko safe. Kwa sababu kweli kama umefungwa mawazo, manze uko kwa giza ile totoro. What am I saying? As Christians, ni ukweli we do not walk by sight, na ni ukweli. So what Satan does, huwaga ana twist ka scripture kidogo, kwa sababu Satan ako aware of 2 Corinthians 5:7, for we do not walk by sight but we walk by faith. So what Satan does, anatry kukuletea a counterfeit. Anaanza kuambia open the third eye. That third eye to a Christian, it is faith. For we do not walk by sight, we walk by faith. Now what you do, activate your faith in Christ. Then you shall open the third eye. Kama mnataka tuiite hivyo in layman's language, then uta walk by faith. Kwa sababu vitu mingi even in the spiritual realm, hata ukitaka kubonga na God, kwa sababu God hayuko in the physical. God is a spirit, John 4:24. So what happens, lazima umpate through faith. Ukienda kupray, unajua God manze, lakini umuoni, lakini wewe unajua unasikia. So that is activating your faith. That is the third eye, kama hivyo ndio mnataka tuiite. But do not activate your third eye through the demonic cult ya the New Age. Wakwambie fanya hivi, washa kando 12, angalia the east, chora pentagram chini, kalia pentagram, angalia the east, anza kutamka maneno fulani. Hapo utakuwa unatupanishwa rada na devil na atakupiga demonic attack. So what you do, kama yenyewe unataka kuita the third eye, we do not walk by sight but by faith. That is our third eye. Open it through faith in Jesus Christ, yeah? Only.